Yes, kila dalili zinaendelea kujionyesha, mambo yanaendelea kwenda wazi na hakuna ambacho kimebadilika. Mara ya mwisho katika session hii nilielezea juu ya mazingira ya deal ya Selemani Mwalimu na Simba Sports Club, nikaeleza kwamba taarifa ambazo nimezipata ni kwamba nyota huyu tayari ameshaingia ndani ya Tanzania, ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na Simba. Ikumbukwe alikuwa nchini Morocco ambako ipo klabu yake mama ya Wydad, na siku ya jana ndio ilikuwa safarini na akafanikiwa kuingia ndani ya Tanzania. So Selemani Mwalimu Gomez tayari yupo ndani ya jiji la Dar es Salaam na wakati huu anasubiri klabu ya Simba ifike ili aweze kuungana nayo. Yes, nilisema kwamba ni miongoni mwa nyota ambao wanasubiri kuungana na klabu ya Simba pamoja na wengine ambao walikuwepo pia katika fainali za CHAN. Sasa ukiachana na hayo mazingira, tukija katika yeye mwenyewe Selemani Mwalimu, kuna kitu ambacho amekifanya, lakini mimi nimejaribu kukiangalia kwa jicho la tofauti. Watu wamejaribu kutoa mitazamo yao hivyo. Selemani Mwalimu leo kupitia ukurasa wake wa Instagram amechapisha picha ya Simba akionyesha uso hivi wa Simba. Yes, na picha hii ya Simba ambayo ameichapisha ameweka sauti ya Simba ambaye anaunguruma kwa nguvu, yani kama simba mwenye hasira hivi au njaa kali. Kwa hiyo anaunguruma, lakini akaandika pale chini kwenye caption, akaandika ubaya, yani aliacha yale is the dot dots zenye kumaanisha mwenye kumalizia malizie, akiwa anamaanisha ni ubaya ubwela, hapana shaka. Kwa nini? Kwa sababu ndio moto au kauli mbiu ambayo Simba wamekwenda nayo msimu uliopita, na kwa mujibu wa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo aliweka wazi kwamba msimu huu ni ubaya ubwela part 2, yes, au season 2 unaweza ukaita hivyo. Kwa hiyo ni kauli mbiu ya Simba ambao wanakwenda nayo kwenye kampeni ya msimu unaofuata 2024, 2025, 2026. Sasa picha hii watu wametoa comments nyingi, lakini mimi kwa kile ambacho nimekielewa, Selemani Mwalimu ni nyota ambaye ametokea Tanzania, lakini akapata nafasi ya kusajiliwa na moja ya klabu kubwa barani Afrika. Hapa namaanisha Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco. Hii ni klabu kubwa miongoni mwa klabu kubwa zenye hadhi ya nyota 5 Afrika katika zile klabu sita, basi pamoja na Wydad Casablanca. Ameenda Wydad akaenda kucheza fainali za kombe la dunia la ngazi ya klabu za kule nchini Marekani. Baada ya kucheza alipata game time, yani nafasi ya kucheza alipata, lakini baada ya kurudi ndani ya Morocco kwa maana kuanza msimu sasa rasmi wa mashindano, ikumbukwe Wydad pia wana michuano ya CAF Confederation Cup. Selemani Mwalimu akapata request, yani Wydad na Selemani Mwalimu kwa pamoja walipokea request kutoka Simba ya Tanzania kwamba wanamhitaji Selemani Mwalimu aende kucheza ndani ya Simba kwa mkopo. Kwa haraka ungeweza kufikiria maybe Selemani Mwalimu kwa sababu yuko mbali kwenye klabu kubwa zaidi ya Simba angetamani kuendelea kusalia huko au whatever, lakini mwenyewe kwa maslahi mapana ya karia yake, lakini pia aliangalia aina ya klabu ambayo anakwenda kuichezea, yani ni Simba. Aliona Simba ni timu yenye daraja yenye thamani kubwa, umeona eh? Yani Simba inakaribiana na hayo Mawydad, ni timu ambazo zinakutana katika level moja ya michuano ya kimataifa, kwa maana ya timu ambazo zinafika katika hatua za mbali. Sasa yeye ameona kwa kwenda Simba ni sehemu sahihi kwake kwenda kucheza kwa mkopo, hivyo amekuja ndani ya Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja, yani mkopo wa mwaka mmoja. Sasa ndani ya Simba hiki ambacho amekifanya kwa maana ya alichokiposti inaashiria kwamba amekubaliana na kile ambacho kinaendelea, lakini ana mapenzi makubwa na klabu yake, yani anaipenda Simba. Hiyo ndo tafsiri yake, kwa sababu Selemani Mwalimu yupo hapa na bado hajatambulishwa rasmi na Simba, yani Simba bado haijazungumza kitu kuhusu yeye, lakini klabu ya Simba yenyewe haipo ndani ya Tanzania, iko Misri kwenye pre-season, lakini yeye ameona kama utambulisho utafanyika, lakini ameona kama kuna kuchelewa, hivyo ni kama alikuwa anatamani haraka atambulishwe na vitu vya namna hivyo. Sasa unaweza kusema kwamba mapenzi yamepindukia, yani mapenzi yamezidi, akajikuta anatengeneza viashiria vya watu waamini kwamba amesajiliwa na Simba, wala hajajitambulisha kwamba ni Simba, no, ila ameweka viashiria kwamba yeye ni mnyama, yeye yuko timu UBAYA UBWELA, ndicho ambacho anakimaanisha hapa. Sasa hiyo ndo maana ambayo mimi nimetoka nayo kwamba ana mapenzi makubwa na klabu, that's why kusubiri klabu ije imtambulishe, yeye mwenyewe amejitambulisha, na baada ya kujitambulisha amepata reaction ya kutosha, kwa sababu amepata comments za kutosha, watu wameenda kutoa comments zao, mitazamo yao, yes, likes za kutosha. Hiyo ndo tunaita engagement ya kwenye mtandao. Na ikumbukwe amekwenda katika timu yenye fan base kubwa, klabu ya Simba, fan base yake ni kubwa. Kwa hivyo zile reaction kuwa ni kubwa za namna hiyo ni kitu cha kawaida kutoka kwa Selemani Mwalimu. So mchezaji kama anatengeneza upendo wa namna hiyo kwa klabu, tafsiri yake yuko tayari pia kujitoa kwa ajili ya klabu. Miongoni mwa vitu ambavyo wachezaji wengi wanakosa ni mapenzi na timu. Yaani mchezaji anakwenda kwenye timu anakuwa na maslahi yake tu, anaangalia vitu vyake tu, lakini kuna yule mchezaji ambaye anakuwa na mapenzi na timu makubwa kwenye timu yake, hivyo huwa anajitoa mara mbili zaidi kutokana na interest ya klabu ambayo anakwenda kuichezea. Maybe Selemani Mwalimu inawezekana ikawa alikuwa shabiki wa Simba tangu kwenye udogo wake, ile inawezekana, lakini hata kama sio shabiki wa Simba, lakini ameridhia kwenda kucheza Simba na ameonesha kufurahia, yani kupenda kwenda Simba. That's why akaweka hiyo caption, akaona kuweka caption, I mean, that's why ameweka hiyo picha, kuweka tu picha ya Simba na anaunguruma, na wakati huo kuna tetesi za yeye kuhitajika na Simba, tayari ni kiashiria kikubwa. Lakini kikubwa zaidi ni kuandika ubaya. Yes, UBAYA UBWELA, hapo ndiko ambako amekwenda kumaliza kila kitu. Sasa Selemani Mwalimu kuingia ndani ya Simba ni mchezaji ambaye hata kwenye session iliyopita nilisema kwamba ni moja ya talents kubwa, moja ya washambuliaji hatari ambaye aliwahi kuwa mfungaji bora ligi kuu ya Zanzibar, aliwahi kuwa MVP katika ligi kuu ya Zanzibar, akaja hapa Tanzania kwenye kikosi cha Black Stars, akatolewa kwa mkopo Fountain Gate, baadaye ikabidi anunuliwe pia kwenda Wydad, na yupo Wydad bado kwenye maana klabu yake mama, lakini amekuja hapa kwa ajili ya mkopo huu ambao amekuja kutumikia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. So hiyo ndo teki kubwa ambayo nimetoka nayo kutoka kwa Selemani Mwalimu, moja ya mastrikers hatari kwelikweli, ambaye pia hata kwenye timu ya taifa amekuwa msaada kwenye kikosi cha Taifa Stars. Na kama haitoshi, ikumbukwe kwamba Taifa Stars inakwenda kwenye fainali za Afrika, yani AFCON 2025 ambazo zinatarajiwa kufanyika nchini Morocco Januari na Februari mwaka 2026. Yes, sababu hapa tuko 25, 2026 ndio inachezwa hiyo tournament Januari na Februari. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa silaha ya Taifa Stars, ni silaha ya Hemed Suleiman Morocco, ni silaha ya Watanzania katika michuano mikubwa kama hiyo ya AFCON kwenye kuona namna gani ambavyo anaweza kuwa na mchango mkubwa wa kusaidia kikosi hiki kufanya vizuri katika michuano hiyo. Lakini kwa upande wa Simba wamepata bonge moja la mchezaji ambaye naamini anakwenda kuongeza quality kubwa katika safu ya ushambuliaji pale juu. So hicho ndicho ambacho nimekiona kupitia posta ambayo ameipandisha Selemani Mwalimu. Kwa mtazamo wako wewe, umehisi nini kwa kile ambacho Selemani Mwalimu amekifanya? Lakini unaweza kuweka hapo katika comment section bila kusahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports, mpaka wakati mwingine. Bye bye.